Mtoto macho haioni, unaniuliza na mtoto macho haioni.
Eh, hiyo ni mbaya.
Eh? Eh? Unaniuliza na mtoto macho haioni. Wao wako kazi, shughuli yao inaendelea. Mimi niko hospitali.
Na hiyo barua wamekuserve ni ya nini?
Hii barua wametumia lawyer wao wakisema eti ninafaa ku apologize in 72 hours.
Ndio apologize mtu.
Apologize kwa nini?
Na apologize eti mimi nimewafanya,
Kwa nini?
Kwa nini? Na wamekuja hospitali?
nilishika hawajakuja. Nafaa kufanya nini? Eh? Nafaa kufanya nini? Simkuje niwaombe msamaha. Simumesema nitumie platform yenye nilitumia kuwatangaza nimewaharibia jina. Yaani mnanitomeki tu, niko na nini usiku silali, mtoto wangu haendi shule, siendi kazi, sifanyi nini. Mko tu hapa kuniserve eti ni nini? Kujeni niwaombe msamaha. Kwa kila mtu mwenye nimekosea ameandika hapa, akuje nimuombe msamaha.
Nini ilifanyika? Nini ilifanyika?
Si nilikuja hapa kununua dawa.
Eh?
Nilikuwa nimeenda hospitali nikaandikiwa dawa nikapata mbili, nikakosa moja.
Eh? Eh?
Sasa si nikakuja kununua hiyo moja hapa.
Hii chemist.
Hii chemist hii Endobase.
Eh?
Badala wanipee dawa ya macho, wakanipea dawa ya kupaka ngozi.
Eh? Eh?
Sasa si mimi sikuwa na evidence juu nilinunua sikulipa na simu.
Eh?
Nikakuja kama nimeshika hiyo clip.
Eh?
Sasa hiyo clip ndio niliweka kwa mtandao ikasambaa, kila mtu amejua. Hata hawajakuja hata kuniomba msamaha. Hawajui vile mtoto yangu ako hospitali.
Nini bana mtoto?
Eh?
Mtoto nini imefanyika na macho sasa?
Mtoto macho haioni, unaniuliza na mtoto macho haioni. Eh? Eh? Unaniuliza na mtoto macho haioni. Wao wako kazi, shughuli yao inaendelea. Mimi niko hospitali.
Na hiyo barua wamekuserve ni ya nini?
Hii barua wametumia lawyer wao wakisema eti ninafaa ku apologize in 72 hours.
Apologize kwa nini?
Na apologize eti mimi nimewafanya, si
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini?
nilishika clip.
Na wamekuja hospitali?
Hawajakuja. Eh? Hawajakuja.
Na mtoto yaani hiyo dawa ni badala aweke maji.
Eh? Ni nini mtu anafaa afanye?
Mwenye hapa ni nani?
Haki? Gaki bora ngoja, ni nini nafaa kufanya? Kujeni niwaombe msamaha. Kuja. Kuja, si wakuje basi niwaombe msamaha. Eh? Ni nini inaendelea?
Nini imefanyika? Ni hapa hivi.
Eh? Ni nini ninafaa kufanya?
Piga nduru.
Piga nduru.
Mtu ananiambia niombe nikuje eti juu eti wanasema nini?
Piga nduru.
Ni nani anaweza nisamee hivi?
Ndio hiyo media imefika hapo, piga nduru. Piga nduru.
Eti for the damages caused by our client and the mental well-being. Yaani wao wakiona mimi niko hospitali silali, mtoto wangu haendi shule, siendi kazi, baba yao haendi kazi, ako nyumbani kuchunga hao watoto wengine kwa sababu ya ujinga yenye imefanywa na hiyo hospitali.
Kalbo.
Eh? Ni nini ninafaa kufanya? Walisema nikuje kwa apologize, nimekuja. Wajilete ni wa apologize kila mtu mwenye ako hapa. Eh? Ni nini baya na nyinyi? Si mjilete.
Mwenye nani alikupea hiyo dawa? Nani alikupea hiyo dawa? Nani alikuzia hiyo dawa?
Nani alikuzia?
Anaitwa Faith Mbolozi.
Nani huyo ako wapi hapo?
Umuite atoke hapa.
Hayupo.
Natoka hapa.
Faith akuja, Faith kuja nikuombe msamaha. Kuja. Uniambie kama watu wenye wako hapa ndani ni wazazi ama ni hiyo ndio ninataka nijue kati yangu na yao nani ndiye anafaa ombe msamaha.
Nani anastahili kukuomba msamaha sasa?
Eh?
Na mtoto sahi haoni?
Eti niandike mpaka barua eti I'm written.
Na mtoto haoni sahi?
Mtoto haoni sahi.
Written. Ndio hii.
Mwambie piga nduru.
Na mtoto haoni sahi?
This written apology.
Na mtoto haoni?
Mtoto haoni, macho haioni.
Akia ndugu na ndugu ya.
Eh?
Piga nduru.
Mimi ndio ninafaa niwaombe msamaha ama wao ndio wanataka hata wajue vile mtoto yangu hata atapata dawa atapona. Eh? Si wao wenyewe ndio wanafaa wakuje.
Wenyewe wewe kulipe.
Sasa wako hapa kunipeletea barua ya nini eti mimi niwaombe msamaha.
Wewe Kalbo.
Si wakuje basi niwaombe msamaha tutokane. Si mkuje.
Ndio msamaha.
Basi kuja! Kuja! Kuja wewe mwanamke kuja! Kuja!
Kuja hapo.
Kuja! Mkuje! Niwaombe msamaha mkuje! Kujeni hapa niwaombe msamaha. Eh? Wakuje tu tumalizane roho safi.
Mtoto sahi haoni? Walipea mtu wrong dawa.
Mtoto haoni.
Anatoroka kwa nini? Alisema anafaa ombe msamaha.
Eh. Mtoto sasa sahi haoni, alienda kuwekwa macho, macho imekuwa kipofu.
Sasa nimekuja kumuomba basi.
Mpaka aongee.
Mtoto alikuwa macho inamuuma. Wakakuja wakampea dawa yenye si hiyo.
Nimeenda nini? Polisi sijasaidika, nimeenda Farmers and Polisi sijasaidika.
Wakaenda akaweka kwa macho, macho sasa haioni saa hii, amekuwa blind.
Usaidizi yangu inafaa itoke wapi?
Alafu hawa wanasema ati wamemharibia hii duka, ati imeharibiwa jina. Na mtoto haoni.
Nipate usaidizi wapi?
Sasa hii mtoto ako referral.
Nafaa nipate usaidizi wapi? Wako tu kusema mtoto ako sawa. Mtoto ameadmitiwa referral, macho haioni. Eh?
Sasa inabidi sasa mwenye alimuuzia dawa atoke.
Ndio hapo.
Sini
Alafu ati wao wameandika barua ati huyu akuja apologize.
Ati akuja apologize na mtoto
Na mtoto haoni.
ni mgonjwa.
Mwenda wazimu ama?
Mtoto ako referral saa hii.
Huyu ni mwenda wazimu ama? So, na huyu mama ametoka hospitali referral.
Eh.
Na daktari sasa hapo.
Mtoto sasa ako referral na amelala huko moja.
Yaani
Haoni.
Hakuna kitu ya kuomba msamaha. Huyo mwenye aliuza dawa akuje kwanza.
Watu wana nini?
Nikaamua wacha nirudishe mtoto.
Ni mgani huyo mama?
Huyo mwenye aliuza dawa atoke tumshughulikie kwanza.
Ni mgani?
Huyo mwenye aliuza dawa.
Hata mkiangalia kwa hiyo clip ya kwanza, kuna mahali wananiambia tipita hivi tuongee. Si ndio nikapita hivi. Kuingia huko ndani wananiambia tu wanipe 10,000 nimalizie. Nikufanyie hiyo story.
Mama,
Na macho ioni 10,000 ni nini?
Na mtoto macho yake imeenda.
Mtoto macho imeenda.
haitakusaidia.
10,000 inamsaidia kununua dawa ama kufanya nini?
Unaona vile unafanya hivyo, vile unafanya itakusaidia. Sio wamepatia mtoto ugonjwa, sio ni kuja wakusaidia. Kila mtu hospitali pale watu wanagonja na Mungu ndo anaponya. Kazi ya madaktari ni kuti kama macho imekataa kuona, sio kupenda kwao, pia ni kazi yako. Imagine ungekuwa ni wewe unafanyiwa hivyo. Imagine wewe ni nurse ama daktari ama unauza dawa.
Huyu mama anaelewa Kenya, huyu mama anaelewa kweli.
Ingekuwa ni mtoto wako sahii aoni, angekuwa anafanya nini?
Ninajua chenye naongea, hata mimi na hata hospitali.
Wewe toka hapa kwa sababu unisaidii. Haunisaidii.
Wewe unajua wewe mama toka hapo. Mama. Huyu mama ni wa wapi? Wewe huwezi elewa. Wewe nakuja kuongea upuzi hapa. Kuna watoto kweli? Huyo ana watoto.
Yaani hivi napea mtoto dawa anasikia uchungu, anasikia uchungu, anasikia uchungu. Nikaamua wacha nirudishe mtoto hospitali. Eh? Si, hata mkiangalia kwa hiyo klipu ya kwanza, kuna mahali wananiambia tipita hivi tuongee. Si ndio nikapita hivi. Kuingia huko ndani wananiambia tu wanipe 10,000 nimalizie. Nikufanyie hiyo story.
Mama,
Na macho ioni 10,000 ni nini?
haitakusaidia.
10,000 itanisaidia kununua dawa ama kufanya nini?
Unaona vile unafanya hivyo, vile unafanya itakusaidia. Juu sio wamepatia mtoto ugonjwa, so ni kuja wakusaidie. Kila mtu hospitali pale watu wanagonja na Mungu ndo anaponya. Kazi ya madaktari ni kuti kama macho imekataa kuona, sio kupenda kwao, pia ni kazi yako. Imagine ungekuwa ni wewe unafanyiwa hivyo. Imagine wewe ni nurse ama daktari ama unauza dawa.
Ninasema nini? Ingekuwa ni mtoto wako sahii aoni, angekuwa anafanya nini?
Ninajua chenye naongea, hata mimi.
Wewe toka hapa kwa sababu unisaidii.